Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
George, nataka tuwaangazie majirani wa Young Africa, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na wao pia safari yao ni moja kuelekea kule Zambia kwenda kuindana dhidi ya Power Dynamos. Ni mchezo wao wa kwanza katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Una mtazamo upi na mchezo huu?
Ni bado unabaki kuwa mchezo muhimu tu vile vile, kwa sababu ni mchezo ambao una define hatua za kuelekea kwenye makundi, lakini sehemu ambayo ni tricky kwenye huu mchezo na watu wengi sidhani kama wameiangalia hiyo, ni kuwa Power Dynamos ameshacheza na Simba msimu huu. Kwa hiyo ni kila mmoja ameona vile ambavyo mwenzie anaweza fanya, kwa maana ya kwamba Simba atakuwa anafahamu sasa hivi Power Dynamos nini ambacho anaweza kufanya, lakini Power Dynamos wenyewe nao watakuwa wamesha test nguvu ya Simba inafananaje. Kwa kila mmoja at least ana ile clue ya kwamba mwenzie anafananaje na nini wajiandae nacho. Kwa hiyo kitakachokuja kumata hapo sasa kinabaki kuwa ubora. Kwamba ushanijua nishakujua, lakini sasa nani ni bora kuliko mwenzie, ndio hapo kitachokuja kubaki kuonekana mbele ya dakika hizo 180 zitakazobaki zitakazochezwa.
Kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na nafasi za ushambuliaji katika timu ya Simba Sports Club. Pengine labda zinaweza zikawa watengenezea madhara katika michezo yao haswa hii mikubwa ambayo wanaenda kukutana nayo. Tukianzia mchezo wa Power Dynamos, kuna mategemeo gani ama Robertinho kipi ambacho anahitaji kukiweka sawa kikosi chake ili kuepukana na hizi tetesi na kauli zote ambazo zinazungumzwa kuhusiana na nafasi za ushambuliaji? Na
I think Simba inafunga magoli. Sina
I mean nafasi za midfielders.
Inategemea na kocha mwenyewe anataka kufanya kitu gani, lakini mimi naona ni wana almost kila kitu, wana almost kila kitu.
Okay.
Yeah, na wana almost kila kitu katika eneo la ulinzi ambacho kinaweza kikawa contain Power Dynamos. Mashaka yangu labda akikutana na watu zaidi ya Power Dynamos, lakini kwa mimi mtazamo wangu naona hii ni sehemu ambayo wanaweza wakapita tu.
Lakini tukiangazia mchezo pia Power Dynamos, umesema ni mchezo kwanza kweli ambao wameweza kukutana nao Power Dynamos, sio wageni, kila mmoja sio mgeni kwa mwenzake. Pengine kutaleta advantage gani kwa Simba Sports Club katika kurudi na matokeo katika mchezo huu?
Advantage ni kwamba tayari wanamjua Power Dynamos. Hiyo ndo advantage ya kwanza, lakini advantage nyingine ni kuanzia ugenini kumalizia nyumbani. Hiyo itakuwa ni changamoto kwa Power Dynamos. Kuja kumalizia kabla ya mchezo ule wa Simba Day, nilikuwa namsikia moja kati ya wachezaji wa Power Dynamos akifanya interview mahala. Anasema hajawahi kucheza kwenye uwanja ambao umejaa. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kama akicheza kwenye mchezo dhidi ya Simba kwenye mechi ya Simba Day, itakuwa ni mara yake ya kwanza anacheza mbele ya uwanja uliojaa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu ambayo atakuja kuiexperience vizuri zaidi itakapokuwa mechi ya michuano. Na timu nyingi Afrika zina experience mbaya sana na Tanzania inapofikia to that stage, au dhidi ya Simba kwenye mchezo wa nyumbani inapofikia to that stage. Kwa hiyo Power Dynamos wana nafasi ya kwenda, lakini kwa bahati mbaya sana wako dhidi ya mtu ambaye amewazidi nguvu kwa kiasi kikubwa mno. That is what I see.
Simba Sports Club.
Yeah, Simba ni bora zaidi ya Power Dynamos by 100%.
Lakini tukija tukiangazia nafasi za mchezaji mmoja mmoja, kwako wewe pengine una mategemeo gani na mchezaji ambaye ataenda kufanya mazuri zaidi katika msimu huu? Maana kulikuwa na rumors nyingi sana kuhusiana na Luis Miquissone na ubora wake ambao alikuwa anauonesha uwanjani ukilingana na michezo michache ambayo ameweza kucheza, pengine na nafasi hii kubwa, kipindi kirefu ambacho Robertinho amepata nafasi ya kukinoa kikosi chake kwa mara ya pili, una mategemeo yapi kuyaona kwa Luis Miquissone?
Mimi matarajio yangu huwaga napenda kuyaweka kwa wachezaji ambao tayari nawafahamu. I think nitaendelea kubaki na matarajio kwa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Kwa wachezaji wapya, Che Malone ameonyesha kitu kuanzia amekuja, kwa hiyo naweza nikaweka mategemeo yangu juu yake. Na Louis ni mchezaji ambaye watu wengi wanamfahamu kwa kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi alivyokuja hajarejea kama vile ambavyo aliondoka, na anahitaji muda actually. Sidhani kama ni mtu ambaye atafika 100% kwa huu muda mfupi. Inawezekana labda tukaanza kumuona Louis yule kwenye mwezi November to December. Atahitaji kufanya mazoezi sana, atahitaji kucheza mechi nyingi sana. Though inaweza isifike huko, lakini mimi mtazamo wangu nampa muda mpaka kufikia Disemba. Kwa hiyo anaweza akapika hapa katikati Inawezekana kabisa. Lakini mimi nataka nimpe muda mpaka kufikia Disemba. Nadhani huo utakuwa ni muda wa kutosha sana. Kwa sababu kufikia Disemba itakuwa ni takriban miezi takriban 4 mpaka 5. Kwa miezi 5 inatosha kwa mtu kurudisha shape yake na nini na kila kitu. So I think atapata muda wa kucheza hapo, na ndani ya hiyo miezi 5 anaweza kama amefanya kitu.
Ni muda mchache sana ukilinganisha mchezo huu wa Power Dynamos dhidi ya Simba pia kwenda kukutana na Al Ahly katika mchezo wa African Football League. Hii pengine labda italeta advantage gani katika mchezo wao huo mkubwa ambao unafuata katika michuano hii ya Super Cup?
Michuano ile kule ni mingine na ina pressure yake nyingine tofauti na hii. Ile ni michuano mifupi sana, lakini inazungumzwa kwa ukubwa sana kutokana na kiasi cha fedha ambacho kimewekwa, aina ya timu ambazo zinashiriki na hatua ambayo inaanzia, kwa sababu timu ni 8, maanake ni kama vile michuano imeanzia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo pressure yake ni kubwa, kwa sababu ukipoteza mchezo huo maanake umeenda na maji. Kwa hiyo kwa Simba huku anaweza kana ile excuse ya kwamba ndio tulienda labda robo finali, tushafika mara kadhaa, group stage tunaingiaga mara kadhaa na nini whatsoever. Lakini kule nako anaweza kana ile excuse ya kwamba bwana waliopo kule ni wakubwa na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo taasisi kubwa huwaga inajikuta katika matatizo makubwa kwa sababu ya ukubwa wa taasisi yenyewe. Kwa kutokana na ukubwa wa taasisi ya Simba ndio maana inajikuta kwenye michuano mikubwa ambayo na yenyewe inapelekea pressure kubwa kwa klabu ya Simba. So ni wakati wa wao kuonyesha ukubwa wao kwa kuperform kwenye pressure kubwa kama hii, kwenye michuano mikubwa kama hiyo.
Tuseme kwamba wanajiamini ama wana uzoefu na ile timu ambayo wamepangiwa, maana tumeweza kuona furaha kwa upande wa uongozi na hata mashabiki mara baada ya draw kuchezeshwa na kupangiwa Al Ahly. Unaiona Simba ikitoka na furaha ile ile ambayo wameshangilia draw mara baada ya kutamatika mchezo ule?
Unajua kufurahia ni namna tu ya kusema kwamba wameipokea. Lakini deep down unajua club kama Al Ahly sio club ambayo inazoeleka. Regardless ucheze nayo mara ngapi, sio club ya kuzoeleka. Umeelewa? Na hususan ikishafikia kwenye stages ambazo mnakutana hatua za mtoano. Simba amekutana na Ahly katika hatua za makundi mara nyingi na hajakutana naye kwenye mtoano. Kwenye mitoano Ahly anakuwa ni mtu mwingine tofauti, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo Ahly ni mkubwa kuliko Simba. Hiyo ni mechi kubwa sana kwao Simba. Wanaweza wakaonyesha kile ambacho wako nacho, na huu ni mpira, wanaweza wakapata matokeo. Lakini bado favorite kwenye huo mchezo ni Ahly kuliko Simba. Yeah, regardless ya wao watasema kwamba wamefurahia, wamefanyaje. Kwanza wakionekana kunungunika itawatia unyonge hata wengine. Kwa hiyo naelewa kwa nini wao wameamua kufurahia hilo swala.
Kwa mategemeo ya kuvuka katika stage ile yapo kwa Simba.
Yapo kwa sababu ni mpira na ni mchezo ambao tunasema una maajabu yake, una kila kitu chake na una matokeo yake, sometimes ni ya kushangaza vile vile. Haitokuwa kitu cha kushangaza Simba kimfunga Ahly, lakini itakuwa ni kitu cha kushangaza Simba kimtoa Ahly. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Kwa sababu kashawahi kumfunga lakini hajawahi kumtoa. Sio?
Haina kitu cha kushangaza kama Simba akimfunga Al Ahly.
Yani sio kitu cha kushangaza kama Simba kimfunga Ahly. Si ashawahi kumfunga mara mbili takriban, sio?
Yes. Yes. Yes.
Lakini Simba hajawahi kumtoa Ahly.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni story Simba akimtoa Ahly kuliko Ahly akimtoa Simba. Sawa? Yani tunasema mbwa kumng'ata binadamu sio story. Ila binadamu akimng'ata mbwa ndo story.
Sawa George. Sasa George, kuna mabasi yanaenda Zambia na kuna mabasi yanaenda Rwanda. Ya Zambia nimesikia matano sio na manne mpaka sasa hivi yashajaa, hilo lingine natafuta tafuta wengine, na kule ya Zambia mawili tayari yanajaa. Sasa hapa tabaki nani George? Afu unasema wewe uendi popote.
Sasa ndo sisi tunabaki kuomba Mungu.
Utabaki na nani? Yaani vibandamiza huko wameondoka.
Kwani wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Mimi bado ninachekecha hapa.
Unaweza ukabaki pia.
Acha niende Zambia maana Rwanda siwezi. George amezungumza ya kwake pia kuelekea Simba Sports Club mchezo wao dhidi ya Power Dynamos kule nchini Zambia, na safari tayari zimeshaanza maandalizi kwenda kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo wa kwanza Simba Sports Club wanaenda kukutana nao Power Dynamos katika mchezo huu. Nini ambacho kitaenda kujiri? Dondosha comment yako hapo chini nasi tuweze kufahamu mtazamo wako ni upi katika kuelekea mchezo huu. PMTV sisi tunaizungumza michezo na kila siku tumekaa kiburudani zaidi kwa kusogezea zile taarifa zote za kimichezo na hata zile ambazo zinatuzungumza. Unachotakiwa ni kimoja tu, kutufuatilia sisi katika YouTube account yetu kama PMTV TZ, lakini kule Instagram, Facebook na Twitter PMTV TZ, napo utatupata vile vile.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.